Wa kumsifu Mungu, mwambie jirani yako. Sio wakati wa kumshangaa mtu amevaaje. Sio wakati wa kutazama kilemba cha mtu kimefunguaje. Ni wakati wa kucheza, kuruka na kufurahi. Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Music. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 1, 2, 4, come on. Wapi wakina mama vigelegele? Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. E Bwana wa majeshi leo.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
E Baba.
E Baba uinuliwe.
Yesu.
E Yesu uinuliwe.
Uinuliwe. Bwana wa
Sana. Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Mathayo mwanangu. Mungu akubariki sana. Nakupa hongera sana kufikia siku ya leo. Mimi nimefurahi sana. Mungu akubariki mwanangu kwa kazi kubwa unayoifanya. Mungu aendelee kukupaka mafuta mabichi. Katika utumishi kuna mapito mengi sana. Nina maneno ya Mungu machache kwa ajili ya wachungaji. Leo naongea na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe wachungaji. Ninayo furaha sana kubwa kuwaona nyewe wachungaji mlioko mahali hapa. Mungu awabariki kwa kazi kubwa mnayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kubwa, akubariki nyie mnayekwenda kutafuta kondoo na kuwaleta ndani ya kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina vitabu tu vichache, sitaviongelea sana. Naenda kuwapa, mnavisoma wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakavyosoma nitasoma kama vipande viwili. Nasoma, tusome wachungaji, someni Luka waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, sura ya 2 na mstari ule wa 7, tutaanzia hapo. Mkinijibu hapo tutaendelea pengine. Bwana Yesu asifiwe wachungaji. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, sura ile ya 7. Bwana Yesu asifiwe wachungaji. Mnayo kazi kubwa sana. Kazi mlio nayo ni kubwa kwa sababu wakati huu ni siku za mwisho. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Msifurahie dunia kwamba dunia mko pamoja na dunia. Dunia inaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba asome mchungaji, katibu, naomba unisomee sura ya 7.
Sura ya
Wachungaji msome ile sura ya 7 na vipande vyote nitakavyoviwaambia mtaviandika, itakuwa ndio kumbukumbu yenu katika utumishi wenu katika maisha yangu. Mimi ninaondoka, ninasafiri, naenda mbinguni. Naomba muyaishi maneno ya Mungu. Muhubiri injili ya kweli, sio injili ya kubabaisha, kuwafurahisha wanadamu. Karibu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ya 7. Biblia inasema, wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lile lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Tuendelee. Au nikusaidie kusoma?
Aya ile ya 9. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wachungaji. Mnapendana? Mnapendana? Msidike ndio. Wachungaji mnapendana? Kila mtu anajua anampenda mwenzake. Wachungaji mnapendana? Maana Yesu Kristo ni upendo.
Na kama hampendani bado mnatembea gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hampendani bado mnatembea gizani. Na sidhani kama mnapendana. Saizi Dar es Salaam na Morogoro wachungaji wengine siwaoni hapa. Injili ingekuwa imeshafika mbali sana. Lakini kwa sababu hatupendani, tunakuwa na majungu wenyewe kwa wenyewe, ndio maana kazi ya Mungu haisongi mbele. Tunakuwa kwa wale wadudu wale tunawaita gabukara sisi Waha. Wengine wanachimba, wengine wanafukia. Wengine wanachimba, wengine wanafukia. Tusiwe hivyo wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe hivyo, tuwe tunapendana kweli kweli. Kama tunapendana kweli kweli, hatutakuwa tunasengenyana. Kama tunakuwa kweli kweli, hatuko ndani ya giza. Kama tunasengenyana, bado tungali ndani ya giza. Mpaka sasa mnatembea katika giza. Kama hilo haliko ndani yenu, basi nuru imeshawaangazia. Pigeni makofi. Kama mnapendana, nuru ya kweli ilishawaangazia, na mtaenda kuhubiri injili ya kweli, na watu wataokoka, watu watamuona Mungu kati yenu, na wao wataona mnapendana. Nafikiri waumini wenu hawawajui? Wanawajua kama hampendani, wanajua kwamba mnasengenyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo injili itaendaje kama hampendani? Kama bado mnatembea gizani, injili itaendaje? Tunahitaji kupendana ili injili iweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapendana wachungaji, na Yesu amesikia. Hapa nilipo Yesu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipo niko kwenye madhabahu yake. Mnachokiitika ni kweli, mnapendana, hamsengenyani, mnaenda pamoja, mnahubiri injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Katibu, nisomee waraka wa twende kwa nani, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa Waebrania 11. Waebrania 11 mstari ule wa 24. Tutaenda kumuona Musa pale alivyotoka katika Misri, nchi ya Misri, jinsi alivyojitoa akaacha ufalme ule, akaacha utajiri, akaacha kila kitu. Tusomee
20 na sura ya 11 aya ya 24.
24.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Endelea.
Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
Onekana, haleluya.
Amen.
Yeye Musa alisamiri yeye asiyeonekana. Hapa tuko mahali hapa tunamwabudu Mungu tukisoma neno. Tunamwabudu Mungu tukisoma neno. Kwa hiyo Musa alimwabudu Mungu asiyeonekana, akitazamia utajiri katika huyo ambaye hajulikani, haonekani kwenye nyuso za watu. Na hapa leo tunamuomba Mungu. Kuna mstari Mungu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alishaona Mungu hapa? Anyoshe kidole kwa nilishamuona Mungu. Hakuna aliyemuona Mungu. Mungu wetu ni neno la Mungu tunalolisoma hapa. Na hili neno ndio litakalotuhukumu. Usifikiri Mungu atahukumu kwa hivi tu. Atahukumu kwa lile neno ambalo ulilisikia halafu haukulifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuhukumu wewe kwa neno lile ulilolisikia halafu hukulifuata. Atatuhukumu kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Musa huwa nikifikiria jinsi alivyojitoa, akaacha utajiri wote, kila kitu, akaona fadhali afuatane na watumishi wa Mungu, kwa huyo Mungu asioonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatazamia kwamba kuna utajiri mkubwa kwa hiyo Mungu asionekana. Na Musa, Farao alikuwa anamwambia kwamba huyo Mungu wako yuko wapi? Farao alimdharau sana Musa. Hakujua kama Musa Mungu ndani yake kuna Mungu. Mungu wake alikuwa ndani, alikuwa mtoa katika mambo machafu. Mungu akaingia ndani ya Musa na Musa akamtumia, akatengana na Farao. Farao akamlaumu sana, kwa nini amejitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alimkana Farao kwa sababu anajua anaenda kumtumikia nani. Na Farao hakujua kwamba Mungu yupo wa Musa. Mpaka pale alipovuka bahari ya Shamu, ndipo Musa alipo watu farasi zake na watu wake walipokufa ndani ya maji, alibaki ameweka mikono kichwani. Akasema, hakika Mungu wa Musa ndio Mungu wa kweli. Haleluya! Akasema hakika Mungu wa Musa ndio Mungu wa kweli. Lakini mwanzo alikuwa hajui Musa kwamba anamtumikia nani. Farao hakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niwaambie wachungaji, mnatakiwa muhubiri injili ya kweli. Mnatakiwa kuokoa watu. Watu wengi hawajui neno la Mungu. Watu wengi wako makanisani hawamjui Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu na nyie waumini msiwe kanisani tu hamjui Mungu wa kweli. Mnahitaji kusikiliza mahubiri ya Mungu, ya watu watumishi wa Mungu na kuyafuata. Sasa mimi hapa nitaleta utitiri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome Petero. Naomba usome Petero sura 3 na mstari wa 3. Petero sura ya 3 na mstari wa 3. Na hivi vipande muviandike kwa sababu hatuna muda wa kuvifafanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo vinawahusu nyie wachungaji. Lazima mtekeleze mpango wa Mungu, muipeleke injili jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nana nisomee.
3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 3. Maandiko yanasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Basi fika mahali hapo mtumishi, unganisha na Timotheo 2:9 na mstari wa 10. Mviandike watumishi wa Mungu vipande hivi. Timotheo 2 mstari wa 9 na ile ya 10. Timotheo wa pili sura ya 9.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa kwanza sura ya 9. Angalia Timotheo wa pili au wa kwanza.
Maandiko yanasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wachungaji na wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anayesuka mwanamke yote, anayevaa hereni, anavaa mawigi, hawataweza kumuona ufalme wa Mungu. Hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Na wachungaji mlioko hapa mnabembeleza waumini waende motoni. Afadhali muwaambie ukweli. Yoyote anayepaka hina, yoyote anayesuka nywele ya sijui twende kilioni, sijui twende wapi, hataweza kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Yoyote anayevaa hereni, yoyote anayevaa mkufu, yoyote anayesuka, anayeweka dawa kichwani. Unapoweka dawa kichwani unaua uumbaji wa Mungu. Mnajua kama nywele zetu Mungu anazijua. Mnapoweka dawa kichwani mnaua uumbaji wa Mungu. Wanawake hatutamuona Mungu. Wanawake wengi wako kuzimu. Wanawake wengi wako kuzimu. Wanawake tuache kusuka. Wanawake tuache kuvaa wigi. Wanawake tuache kuvaa hereni, mikufu. Huo ni uchafu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uchafu. Mnajipaka uchafu, hata uimbe namna gani, hata ujisebule namna gani, hata kama utahubiri, hata kama utaimba, Yesu hatakupokea. Hiyo ni kazi ya hapa duniani, tunadanganyana. Kinachotakiwa ni utakatifu. Tunahitaji kuwa watakatifu. Tunahitaji kuwa watakatifu. Wachungaji, hubirini injili ya kweli. Msiogope kuhubiri injili ya kweli, mtapotea na waumini wenu. Maana mbinguni watawauliza, Mungu atawauliza, atasema mchungaji hakunihubiria hili. Mimi sijui, mchungaji hajaniambia. Kwa hiyo wachungaji na waumini wenu motoni. Bwana Yesu asifiwe. Nyie na waumini wenu motoni, maana hamkuwahubiri injili ya kweli. Na hivyo injili mnaijua. Na kama mnaijua, kwa nini hamwahubiri wanawake waokoke? Wanawake mbinguni hawapo, waliopo mbinguni ni wanaume wachache. Na nyie wanaume mnayekata denge, muache kukata nywele denge. Wanaume msikate nywele denge, alafu mnakuja kutuimbia hapa. Na nyie msisuke, alafu mnakuja kutuimbia hapa. Acheni, hamtamuona Mungu, mnajifurahisha tu hapa. Hamtamuona Mungu. Hamtamuona Mungu. Mimi nawaambia, mimi niko na safiri naenda mbinguni. Wachungaji, muyaandike haya, muyaandike katika vitabu vyenu. Mtasema yule mama mwasisi alituambia haya. Mimi mume wangu jana niambie, msifikiri mimi naigiza hapa. Mimi mume wangu nilisuka nywele. Niliposuka nywele alikuwa amesafiri. Aliposafiri, aliporudi alikuta mimi nimesuka nywele. Usiku aliniambia hulali na mimi mpaka umezifumua nywele. Mimi siwezi kulala na kinyago. Mimi siwezi kulala na kinyago, nawaambia mbele za Mungu. Na hivyo ninavyosema ananisikia na ananiona, msifikiri hapa haoni. Kila unachokifanya duniani Yesu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, mmenisikia? Mnapendana? Kama mnapendana, Mungu awabariki sana. Asante katibu.
Ongeza makofi kwa mama muasisi.
Message sent and message sent.